Hey, Ghetto President Gaucho hapa, bado niko Zanzibar. Niliona interview ya Wamunyoro jana. Nikaona Rigathi Gachagua akisema akihesabu wale wata nini, wale watachukua nayo, wanaweza shinda nayo Ruto 2027. Nataka kuambia Gachagua, sikatai Ruto anaweza enda nyumbani. Lakini hata kama Ruto anaweza enda nyumbani, wale unahesabu kama jina ya Raila Odinga bado iko kwa hiyo kikundi, bado haujahesabu, bado hujafanya interview. Eti unatuhesabia Matiang'i, unatuhesabia Eugene Wamalwa, unatuhesabia Natembeya, unatuhesabia watu wengine. Ule utulihesabu hapo ya maana ni Kalonzo Musyoka peke yake. Huyo ndio mtu ulihesabu ya maana hapo. Mi Kalonzo nampea respect. Huyo ndio mtu wa maana sana kwa hiyo kikundi. Hao watu wengine ulihesabu Gachagua, bado hujafanya interview, bado tuko na interview mingi sana. Unataka kusema ya kwamba political information ya any political information ya kutoa mtu kama William Ruto sitting president, unaweka jina Raila Odinga kando. Badala useme tunaomba Raila Odinga pia tu join. Wewe unasema oh, wewe unataka tu kukua kama Raila Odinga kuform political party ambayo itakuwa na authority kama Raila. My friend, hakuna mtu anaweza form political party kwa strong kama ODM after KANU na KADU. Hakuna, unaona? Hakuna. Uhuru Kenyatta alikuwa kwa power, alichukua power na TNA. Aliiba kura na TNA. TNA kumaliza hata miaka 6, akarudi akaform Jubilee. Jubilee vile tunaongea, Azimio as party na Raila Odinga aliplay role kubwa sana kufanya hata members wa Jubilee wengine wapate MPs kama watatu wa nne. Kwa sababu hiyo zoning na kuambia supporters wa Odinga wa support candidates wa Jubilee. That's why hata Mo Starehe aliingia, ule Mwenje huko nini aliingia. Kama sio hivyo, TNA ingebeba mpaka UDA ingebeba Starehe na ingebeba nini, ingebeba huko kwa Mwenje. Unaona? So hakuna mtu atakuwa na political after Jubilee. Uhuru sasa ako na members ya parliament wangapi? Ako na MCAs wangapi? Ndio useme ya kwamba unataka kukua kama Raila Odinga. Raila ako kwa ligi yake. Leading a political party sio kukojoa. Leading a political party, Mr. Gachagua, sio kukunia. Leading a political party itaki mfitina na udaku, my friend. Simule Ruto after Uhuru kutoka kwa power, sitting president alishindwa kumanage political party ambayo ni yake Jubilee. Sasa iko tu na Kioni peke yake. Na Kioni tu peke yake. Na members wa parliament sijui wawili ama na MCA sijui moja nominated. Unaona? So mimi nataka nikuambie Mr. Gachagua, hiyo information mnajaribu kuform, mkitaka kutoa William Ruto, anza kufanya interview ukitaja Raila Odinga. Anza kufanya interview ukitaja Raila, lakini the moment mnataja mtu kama anatembea, ule ni mtu wako tu Trans Nzoia shago huko, anaweza leta na amekuwa polisi. Hii nchi inataka eti Natembeya polisi, alikuwa county sijui watu huko wakiua watu huko mountain nini huko. Unaona? Mtu kama Matiang'i ameua mpaka Baby Pendo mtoto mdogo, hajatuambia. Kwanza yeye anaweza kuwa dikteta kuliko hata William Ruto. Unatuambia eti bakina Matiang'i wanataka kutoa Wakenya kwa shida, eti Matiang'i hasa ndio political big wins ambayo wanataka kuform alliance ya 2027 ya kutoa William Ruto. Muna rule jina ya baba Raila Amolo Odinga. Otinga tinga tingo min Mary, mnatoa wadgi mi kijana wa Oginga Odinga mnatoa hapo kwa hiyo information ya hiyo siasa. My friend, bado hujafanya nini? Kumbe bado uko na interview kama 10 ukitaka kuongea mambo ya kutoa Ruto 2027. Mimi nataka nikuambie ya kwamba William Ruto anaweza toka, hiyo hatukatai. But lazima mkuwe na information serious ya kutoa Ruto. Lakini kama ni kufanya interview za udaku, fitina, nini, my friend, Eugene Wamalwa without hiyo jina ya Wamalwa, yeye anakulia jina ya Wamalwa kwa kuota kadogo tu ndiye anakulia. Eugene Wamalwa ukitoa jina ya Wamalwa aitwe Wafula, hata kuna Mluo, hakuna Bukusu anaweza mfuata. Juu ni mchoyo, ni watu wajipendi, political party yao Bukusu kutoka juu mpaka chini. Raila Odinga ndio mtu akipata hata kazi anagawa coast wapi kila mahali. Lakini hizi hata Uhuru juzi alipewa kazi, unaona tu alipea tu watu wao, my friend. So mimi nataka kusema ya kwamba kutoa William Ruto, Raila Odinga akibaki na Ruto, ujua hakuna mahali Ruto ataenda. Ruto anaweza enda mahali kama Raila Odinga ametoka. Hiyo ni ukweli, hiyo na ataenda. Hiyo na Ruto ataenda. Juu ukiangalia hata Moi alikuwa na make sure ya kwamba Luos wasiungane na Wakikuyu. Luos wakiungana na Kalenjin, hiyo ni story nyingine, huwezi toboa. The same pia Luos wakiungana na Wakikuyu, hiyo ni story Ruto hawezi toboa. In fact atapaka hata kabla kura ipigwe, kwa sababu first kurig ni shida. That's why Moi aliona ya kwamba wacha tu nikubali hii ushindi mapema, unaona. So mimi nataka kuambia kwamba hizo vitu zote uliongea jana, bado unaongea mambo ya fitina na udaku. Unaona? Saa hii eti political party mnataka, eti unasema unataka kuanza political party kuwe strong kama ODM. My friend, huwezi. Watu wengi Gachagua watakutumia in 2027, hao wabunge wa Central waingie na chama yako wapate governors na senators. Within one year hao wabunge wote watakuwa wamekuacha. Utakuwa unaita mkutano, wewe ni party leader na hakuna mtu anakusikiza. Raila Odinga know how to manage party. Anajua kuavoid mafitina, anajua kuhandle udaku, anajua kuhandle kila player, anajua kucheza na yeye. That's why ODM is the party ambayo now is strong, ikifuata ile chama ya South Africa na ya Tanzania CCM. Unaona, ODM ndio na hii chama ya Museveni ndio the largest and the longest serving political party in history of politics of Kenya. Unaona, saa hii hiyo ndio chama ambayo ni kubwa sana saa hii. So ukiongea mambo ya oh, sijui tutanini tutatoa, my friend, hatukatai, but lazima mjue ya kwamba huwezi rule Raila Odinga out in any political information of this country. Asante na Mungu awabariki.